Shukrani zangu za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuona kwamba wizara hii ni kubwa na wizara hii ndiyo kitovu cha maendeleo ya nchi. Akauona huo ukubwa na umuhimu wake, ikampendeza aongezee timu katika ngazi ya mawaziri. Shukrani hizi zimfikie yeye mwenyewe. Amekuwa na maono mapana sana. Tunapoongelea maendeleo ya jamii, tunaongelea maendeleo ya jamii yatakayosaidia maendeleo ya kila kitu katika taifa hili. Ili elimu itokee, lazima jamii iendelee. Ili afya hii, idara kuu ya afya ifanye kazi vizuri, lazima masuala ya maendeleo ya jamii yakae sawa. Masuala ya jinsia kule yakae sawa, kusiwe na unyanyasaji wa kijinsia. Masuala ya wazee kule yakae sawa, na masuala ya watoto yakae sawa, yaani wale watu wakae sawa katika nyanja zote za kijamii, hata magonjwa hayatawapata, kwa sababu utarajii mtu aendelee kijamii alafu ashindwe kula lishe bora, aendelee kijamii ashindwe kufanya mazoezi, aendelee kijamii ashindwe kujua dalili za magonjwa na hasara za kuchelewa kumwona daktari, ashindwe kumpeleka mtoto shule, ashindwe kujua ulimwengu wa kiteknolojia. Haya yatakuwa sio maendeleo ya jamii. Kwa hiyo maendeleo ya jamii ni mbeleko ya maendeleo ya taifa. Ameliona hilo, ameitendea haki hii wizara, amewatendea haki wa Tanzania kuona kwamba nipeleke mtu ambaye jicho lake litakaa mahala pale liweze kuangalia kila siku operations za maendeleo ya jamii. Tunamshukuru sana rais wetu. Tuna imani na mchango wako na uzoefu wako huko ulikotoka kabla ya kufika hapa. Tunajua umepita maeneo mengi, lakini kama mbunge una mambo mengi unayoyaelewa, uliyoyaona kwenye jamii ambayo utaleta hapa yatakuwa kiungo kwenye kusukuma maendeleo ya jamii.
Vilevile namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona upeo wako kwa kunileta katika wizara hii ili tuwashughulikie watoto, wazee ambao matatizo mengi yapo katika jamii. Naamini tutafanya kazi vizuri na tutalea wazee, tutalea watoto na tutashirikiana vizuri sana katika utendaji wa kazi kama Mheshimiwa Rais alivyotuamini, akasema aongeze nguvu huku ili wazee, watoto wawe na maendeleo katika nchi.